Woza, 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 I hope uko fiti. I hope siku yako imekuwa fiti. Mi nakuuliza wewe, mtu akikuwa na deni yako huwa unamhandle aje? Ama ukikuwa na deni ya mtu huwa unakimbia? Na hiyo ndio topic yetu ya leo kwa hii episode. Na leo tunapiga story na mwalimu the teacher Lolita atuambie yeye huwa ana deal aje na watu ambao anawadai. Kama huja subscribe kwa hii channel, tafadhali kimbia YouTube pale search Alfajiri Digital Space na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata uhondo pindi unapotokea. Yeah. Woza, mambo vipi? This is your favorite presenter, naitwa Majani Chezzo, all the way from Nairobi, and this is Pipeline, and this is the Alfajiri Digital Space. Na as I told you before, tunakuja kupiga story na huyu mdada mmoja ambaye anajituma sana. Alikuja Nairobi kutafuta pesa, sio usingizi. Tumepiga naye story mara kibao tu, na hii ni mojawapo ya zile moments ambazo tunaendelea kupiga story. Na siku ya leo tunataka kuongea kuhusu tu kitu kimoja, kitu ambacho kinapea watu wengi stress, msongo wa mawazo, watu wanakuwa wenda wazimu, na tunaongea kuhusu madeni. Wewe una deni ya mtu? Wacha tuongee tujue kama mdada ana deni ama hapana. Mambo ko freshi?
Poa sana. Kabisa.
It has been a while. How have you been?
Ah, I'm good. Nashukuru sa God.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nimekugusia kidogo kuhusiana na hii type, na hii topic eh? Leo hii wewe uko na deni ya watu wangapi?
Yeah, oh, mnajua vizuri hii ni Kenya, sisemi vibaya, lakini kwa country yetu kila mtu ako na deni kivyake. Sasa hata sijui niko na deni ya watu wangapi hapo nje. Juu saa zingine unachukuanga na ukumbuki zingine, juu deni ni kitu yenye iko. Sasa imekuwa ni kama kawaida kwa life yetu. Sasa siwezi kumbuka niko na deni ya watu wangapi.
Well, how do you feel, how do you prefer kudeal na deni? Do you prefer mtu mwenye uko naye na deni yake umface off, umwambie ni aje, mi najua niko na deni yako, najua unanidai, sijapata, nikipata nitakulipa? Ama wewe ni ule mtu mwenye ukipigiwa simu haushiki, ukiona mtu anakudai unakimbia? What type of person are you?
Ah, let me say I'm a straightforward person. Nikichukua kitu kwa mtu, hata kama iwe situation imekuwa aje, mi nitakuja kwako nikuambie, ah, brother ama mathe, sijapata pesa, lakini ile siku yenye nitaipata, ha, nitakuletea. Siwezi toroka, lakini wacha nipeane ka kitu kidogo kuhusu marafiki wenye niko nayo. Ah, by the way, kama unijui mimi nafanya biashara penye nakaa. Sasa mimi ni mfanyi biashara. Nakwambia saa zingine nakuanga nimepea mtu kitu, amekwambia vizuri mwisho wa mwezi atakupea. Lakini hiyo mwisho wa mwezi ikifika, unaona ana nini, as in budget yake haimruhusu apeane pesa ingine nje. So anakuavoid. Ukimuona kama alikuwa anatoka huko na wewe pia unaenda huko, anatoroka anapiga kona. Sasa mambo ya madeni huku, kila mtu ako kivyake.
Lolita, kuna namna fulani ya watu, na mimi nimekutanaga na watu wa namna hii sana. Hao watu unawadai, alafu ukikutana naye hata kama hujamuona, yeye ndio anakuita, "Ah, Lolita, mwalimu, habari? Umepotea sana," anakusalimia. Hata kama ulikuwa na hasira naye zinakupanda, zinaisha, yani zinaisha. Nakwambia mi najua niko na deni yako, najua niko na deni yako, na nikipata pesa nitakulipa. Na huyu mtu anakufanyia hivi days, weeks, months and even years. Anakukumbusha tu, mtu wangu, mi najua niko na pesa zako, lakini saizi niko chini. How do you deal with this kind of person?
Lakini unajua watu kama hawa, nikipiga picha, watu kama hawa nawapenda sana. Juu saa zingine ulikuwa umechemka kabisa hadi unasema huyu mtu nikikutana na yeye naenda kumpiga kofi. Alafu before hata umuone, yeye ndio anatangulia kukusalimia. Hasira inarudi chini. Yaani as in, kama ulikuwa umebebea mtu mzigo, hiyo mzigo yote inatoka. Sasa watu kama hawa, though hiyo nini sio mzuri juu ako na pesa yako inafaa kulipe. But at the same time, huu mtu anafanya stress yako, ile hasira yako yenye ilikuwa imepanda inarudi chini. So watu kama hawa kudeal nayo ni ngumu juu haujamuona, yeye ndiye amekuona. Na unapata anakusalimia in such a way mpaka hata unashindwa umuulize deni aje. Sasa watu kama hawa hata siwezi sema venye mtu anaweza deal nao juu hey.
Hey, maybe kama wewe unajua kudeal na watu kama hao hapo nje, uko free kunini comment yako hapo chini juu mimi naye nimeshindwa kabisa.
Umewahi kupigana na mtu kwa sababu unamdai na amekataa kukulipa?
Mwanaume mmoja.
Tell us how it was.
Ukiangalia mwili yangu sio mwili ya kawaida.
Mwili yako kwani ikoje?
Ni mwili yenye imeenda gym. Sasa hapa nilikuwanga naishi Kitengela. Nilikuwa nauza manguo, matrosa ya wanaume. Sasa huyu mtu alikuja akachukua trosa tatu. Trosa moja ilikuwa 1500. Hiyo ni pesa ngapi ukipiga? Sasa amenilipa 15 akabakisha yenye imebaki.
45.
Kila time akiniona alikuwa anapiga kona, anapiga kona. So nikajua ukiniona huku unapiga kona kule. Sasa pale penye unatoka nayo ndio hata mimi nataka nitoke nayo. Sasa nikamuona, nikapiga kona the other side tukakutana. Before aongee, nilikasirika nikajikuta nimemlima kofi na pesa yangu ilitoka hiyo siku. Lakini kitu yenye nimegundua, kama mtu ako na deni yako na unajua huu mtu analipwa mwisho wa mwezi, just provoke their spirit, pesa yako itakuja. Lakini kama unashinda ukiplay good kila time ati wacha tu ninyenyekea atanilipa, hautawahi lipwa hiyo pesa. Sasa saa zingine provoke some people's spirit. Kama hiyo siku nilijikuta tu nimempea kofi, lakini juu nilikuwa najua watu wako wengi, huyu haezi ninyorosha hapa. Sasa watu walikuja wakaniuliza huyu mjamaa ni nini mbaya? Nikamwambia huyu mjamaa ako na deni yangu miezi kama 7 na mimi mwenyewe hata nimefungiwa mlango. Sasa nikamwambia hiyo pesa yenye ako nayo imenitosha hata kulipa nini rent. Watu wakakuja wakasimama wakaambiwa nini, toa pesa, na alitoa. Kwanza alitoa more than that. Sasa unaona saa zingine ni vizuri kuprovoke watu wengine.
Lolita, wewe kama mfanyabiashara, how do you deal with somebody who says okay, niko na do lakini sikulipi, utadu? Utadu? Do you choose kumwachia? Do you choose diplomacy uende kwa sheria umshtaki, or do you choose kiumane, mtu wangu, kiumane, tunyongane? Have you met somebody of this type?
Wako wengi, lakini mimi akili yangu haifanyi kazi venye akili ya watu wengine inafanya kazi. Ukiwa na deni yangu imekaa more than 2 months, najua kwako. Najuanga kwa kila mtu haikosi TV na ufa. Kama niko na watu watatu nimeibeba ufa yao. Wakikosa kusikiza hiyo ngoma na ufa ina cost more than 11,000 na uko na pesa yangu 2000. Obviously nikibeba, obviously utaleta hiyo pesa. So nimedeal na watu kama hao, nimefanyia watu kama watatu hivi. So naweza sema watu kama hao kudeal nayo ni rahisi as long as unajua kwake. Juu deni unapea mwenyewe unajua kwake. Sasa venye tu nilijua kwao, nilienda tu mmoja wao nilibeba TV, mwingine nilienda nikabeba redio, lakini huyu watatu hakukuwa na anything. Nili overreact. Nilichukua maji, alikuwa analala chini. Nilichukua maji nikamwaga kwa mattress. Akajua huyu anaweza kuja kubeba hii mattress next day. Akakuja akanilipa pesa yangu. Kuna njia mingi za kuua panya.
So where you don't forgive.
Forgiveness ni heaven. Hapa kila mtu amekuja kutafuta. Kama wewe unatafuta, mwenzako anakula njia rahisi. Kwangu haiwaki hivyo. Nimekuja kutafuta do.
Mtu ambaye kukusuu kwa sababu alikuwa na deni yako ukamvamia, alafu labda ukamuumiza ama akakusuu tu, huyu mtu alinivamia, hata kama niko na deni yake mbona anivamie? Have you ever found yourself in such like a situation maybe?
Nilipelekwa kwa chief, nimewahi pelekwa kwa chief once. Lakini si ati kwa ubaya. Hii dunia kila mtu anapenda pesa. Unatoa tu kitu kidogo unapeana chief, na chief anajua tu hao anataka nimsaidie. Pesa yangu ilirudi, plus yeye mwenyewe ndiye alibaki ndani.
Na wewe ndio ulikuwa sued.
Na mimi ndio nilikuwa sued.
Okay.
Sasa hii dunia ni venye tu na play smart. Ukiplay smart ni hivyo, hakuna kitu ingine.
Lolita, kuna huyu mtu ambaye kiukweli ako na deni yako bwana. Huyu mtu ako na deni yako na ni ukweli. Na ukimuongelesha ananikwambia ni ukweli, niko na deni yako. Sikatai. Lakini sina. Sina. Na yenyewe hata ukifanya background check, yenyewe ni ukweli, huyu mtu hana completely. Hata umshike umuinamishe hivi, hana. How do you deal with such like a person? Unamsamehea ama unafanyaje?
Waombe waishi, siku moja wakuje wakulipe hiyo deni. Hakuna kitu yoyote unaweza fanya. Ukicheck background ya mtu ulishampea, ana. Sasa unataka kufanya nini? Muombe. Kama wewe unajua ku communicate na Sir God, Communicate na Mungu vizuri. Maybe siku moja akiomoka atakumbuka, nani alinisaidia in such a situation. Wacha at least nimpelekee pesa yake. Sasa in such situation huwezi fanya kitu juu hata we mwenyewe unajua hana. Ukimuua utapata hiyo pesa? Huwezi. Sasa kitu yenye nafaa ufanye, waombe waishi, wapate hata hao pia.
Okay. Labda umewahi kujiambia sasa wewe kama business person kwamba sitawahi kopesha tena, sitawahi kopesha tena, alafu mtu akakuja kukukopa kutokana na situation alikuwa ndani, ukajipata umemhurumia, ukajiambia haidhuru, haidhuru, wacha tu nimkopeshe. Umewahi kujipata kwa situation kama hiyo, ama wewe ni mtu mwenye ukisema never, sikukopeshi tena hivyo?
Wacha nikuambie Chezzo. Kila mtu wa biashara ako na mind kivyake. Mtu mwenye ana akikuja kunikopesha kitu, kama mi mwenyewe mfuko yangu iko dry, sijalipa rent, hakuna huruma yenye nitakuonea. Lakini kama najua mfuko yangu iko sawa, hii kitu yenye nimemkopesha naweza rudisha hata kama hata nipea hii pesa. Mfanyi biashara yote atakupea. Sasa mimi venye mi na work hivi. Nikiwa na kitu kwa mfuko na najua mwenzangu hana na amekuja kukopa, for example unga ama amekujia sukari, nitampea. Na nitampea nikimuencourage, nikimwambia enda ufanye kazi, make sure umeniletea pesa yangu. Lakini at that time najua vizuri mfuko yangu iko sawa, naweza enda nilete hiyo stock.
Okay.
But ukikuja kwangu kama mi mwenyewe sina hiyo pesa na stock imerudi chini, nitakwambia tu leo nayo itabidi tu uende ulale njaa. Hata mi mwenyewe nimeikosa.
Okay.
Kwa biashara saa zingine ni vizuri kukua genuine na words zako, ndio at least Mungu akubariki. Hivyo ndivyo mi na work.
Kuna misemo fulani inasemaga, na hii ni misemo ya kibiashara ambayo nimeona imekuwa express mpaka kwa picha na nini. Unaona kwa picha kumechorwa mwanabiashara mmoja mkarimu ambaye alionea watu huruma akawakopesha. Alafu kuna mwanabiashara mwingine huku mwenye alikuwa too strict on business, ruthless to the core. Alitaka kufanya biashara, hakuwa ikopesha mtu na akatoboa. What is your thought on hii idea kwamba nikinyima mtu hatarudi kununua kwangu, ataenda kununua mahali pengine? Do you think ukinyima mtu umwambie leo sikopeshi, do you think kesho anaweza rudi na pesa anunue, ama kwa sababu umekataa kumkopesha ataenda tu anunue mahali pengine penye anaweza labda kukopeshwa?
Mi kitu yenye naona hapo, kuna watu wenye wako lazy. Wacha niingize laziness hapo. For example, hii ni ploti, watu wanaishi hapa. Duka iko hapo chini. Duka ngapi? Mbili. Na ndio utoke hapo upate duka ingine, utakuwa umetembea distance kiasi. Sasa ukienda kwa hiyo duka hapo chini unyimwe juu hauna. Hata ile siku yenye utapata, utarudi tu hapo juu utapiga tu picha useme, ai, tangu nitembee mpaka nifike huko, wacha nitumie mtoto wa jirani nimtume asijue ni mimi ndio naenda hapo. Hivyo ndivyo watu wako. Hakuna kitu kama ati ukinyima mtu ati mtu atakosa kukuja hapo. That is kama maduka ziko mingi hiyo area yenye mko. Hiyo nayo mtu atarudi, tuseme tu hivyo. Lakini kama hapo pali penye mko hakuna maduka mingi, hiyo nayo hata ataita mpaka mtoto wa jirani saa 3 ya usiku amtume juu hataki kujua, hataki ujue ati ulininyima na bado nanunua kwako.
Okay.
Hivyo ndivyo life iko.
Ambia wafanyabiashara neno moja tu na wateja wenye hawalipi madeni, waambie tu neno moja as we log out.
Mimi naweza sema hivi, kila Mkenya mwenye anaona hii video, kitu ya kwanza, deni sio kitu kizuri kukuwa nayo. Ya pili, ukitaka hata Mungu akupende, lipa deni zako. Sijui hiyo sentence nimeitoa wapi, lakini jaribu kulipa madeni zako. Alafu mwenye anakopa, kama uko na mguu mbili na mkono mbili, fanya kazi. Makazi ziko hapa mingi, enda hata mjengo. Make sure uko clean kwa deni. Hiyo tu ndio kitu yenye naweza sema. Tia bidii kwa maisha yako. Asanteni sana.
Thank you so much. This is the Alfajiri Digital Space. If you have not subscribed to our platforms, head on to YouTube and search Alfajiri Digital Space. We are also available on Facebook, Instagram, Twitter, and all digital spaces, including Threads. Na mimi ni presenter wako bomba kabisa. Mimi wananiita Majani Chezzo kutoka County 026, lakini leo tuko hapa County 047. Thank you so much. Keep it here.
This is Majani Chezzo all the way from the Alfajiri Digital Space, and I hope umeenjoy kuwatch hii episode. Kuna episodes zingine nyingi sana ambazo zinakuja na zinavutia zaidi. Kama kuna maybe topic ambayo unataka sisi tugusie, usichelewe, tuambie tu hapo kwa comment section. Na kama pia hauja subscribe kwa channel yetu, kimbia pale search Alfajiri Digital Space, click subscribe, click kengele, weka comment pale, share na watu, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata information pindi inapotokea. Otherwise, kuwa na siku njema, na mimi naitwa Majani Chezzo.